Angalia tofauti yani na Manyara, japokuwa Manyara ni ukumbi mdogo, lakini huu ni ukumbi mkubwa na mzuri. Kuna vitu vizuri huko ndani, kuna vinywaji, kuna vyakula, tuna enjoy yani kwa kifupi.
Asante kocha. Hii ni mechi yetu ya ni mechi ya tatu. Refa akashawapa taratibu, buti nataka kuwahitaji kuanza au buti inaanza.
Mwambie akili. Mwambie akili. Tuanze. Akili, tena. Tena. Akili nzuri hiyo mwana. Relax.
ABDULRAZACK Mwenga ndo ni bondia aliovaa bukta nyekundu na pia yuko red corner, na Saidi Abdalla aliovaa bukta ya kijivu yuko blue corner. Mechi imeanza. Hii ni raundi ya kwanza.
Tuanze. Baya hiyo. Wewe ndio una hakiki. Hakikisha. Sauti haiko sawa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Sauti sina. Akili.
Kocha, mechi ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdalla.
8.
ABDULRAZACK Mwenga yuko red corner, ndo bondia aliovaa bukta nyekundu. Mechi umeiona, mechi inachezeka, mechi ni nzuri. Kwa ujumla unaonaje mabondia kwanza wote?
Ni mabondia wenye nguvu, lakini ni mabondia ambao Mungu mmoja akishamjalia chuma kikikubali sehemu yake na pambano yenyewe limekwisha. Kwa hiyo huyu Red Corner ni bondia ambaye kwanza anaonekana ana akili na ana nguvu. Wewe ingawa wote wana nguvu, lakini ana target. Kwa hiyo tunaweza kutarajia lolote hapa sasa.
Ana target na ana nguvu. Mambo yote unapata sasa nyingine ni Robi One TV moja kwa moja kutoka hapa Mwejuma muda huu. Ni baina, hii ni mechi yetu baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdalla. ABDULRAZACK Mwenga ndio bondia alivaa bukta nyekundu na Saidi Abdalla alivaa bukta ya kijivu. Mechi wanapigana, mechi wanacheza kama kocha alivyokuambia, wote wana nguvu. Raundi ya kwanza imemalizika baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdalla.
Raundi ya kwanza ya mchezo kumalizika, mchezo wa raundi 4 kati ya ABDULRAZACK Mwenga kwenye red corner na Saidi Abdallah kwenye blue corner.
Kocha Saidi Abdalla tumeona ameenda chini.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mwenga
Niwakumbushe tu tuko hapa tumeletwa na mzee wa vibandiki Haji Ramadhani Mbandika, Haji Goswe, Haji Uwezo.
naona ana nguvu kumzidi Saidi Abdalla. Nini Saidi Abdalla ili aweze kufanya, ili aweze kuscore, ili aweze kushinda?
Kwanza anatakiwa asikilize kwenye kona yake, lakini awe mtulivu, na utulivu wake sio utulivu wa kurusharusha ngumi, kwa sababu yeye anarusha ngumi pasipo kuangalia nini anachokifanya.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa, tunakwenda sawa sawia.
Yaani kuna ngumi ya kupiga target ili bondia mwenzako mstopishe asiweze kuwa na madhara, lakini kuna ngumi unaweza ukarusha mpinzani wako ikamfanya kumbe huyu anarusha kwa uoga.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Kwa hiyo anatakiwa atulize akili, ajue uzito anaochezea ni uzito ambao one mistake one go.
Raundi ya pili ya mchezo kati ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah.
One mistake one go. Huu ni uzito mgumu sana. One mistake one go. Kocha, mambo ya kocha Ndame hayo. Hii ni raundi ya pili baina ya ABDULRAZACK Mwenga alivaa bukta nyekundu na Saidi Abdalla alivaa bukta ya kijivu. Hii ni raundi ya pili.
Tena. Sizo.
Kocha, ukiangalia kwa dakika hizi ambazo zinakwenda baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Said Abdallah, ni mabondia ambao wanatumia nguvu sana na wana akili kama imetulia. Endapo kama mmoja akituliza akili, nini kinaweza kutokea?
Mimi nadhani mmoja akituliza akili na ana uwezo wa kupata kile ambacho anachokusudia, kwa sababu hili pambano ni mabondia wote wana nguvu. Kwa hiyo knockout inaonekana ipo hapa, lakini inahitajika juhudi. Iwe na juhudi.
Inahitajika juhudi. Knockout ipo, inahitajika juhudi. Ni mambo ya kocha Ndame. ABDULRAZACK Mwenga ni bondia alivaa bukta nyekundu na Said Abdallah alivaa bukta ya kijivu. Tuko live hapa kupitia Rob 1 TV ndani ya Mwinjuma, CCM Mwinjuma Mwananyamala, kupitia Rob 1 TV moja kwa moja kutoka Mwananyamala. Hii ni raundi ya pili. Naona ABDULRAZACK anacheza, Said Wanga wanacheza. Ni muda sasa wanapishana mikono. Unajua huu muda ambao mabondia wote kila mtu anahitaji kitu chake. Raundi ya pili kocha imemalizika.
Raundi ya pili ya mchezo umemalizika.
Tunaingia raundi ya tatu.
Mchezo wa raundi 4 kati ya ABDULRAZACK Mwenga Dungu na Saidi Abdallah Pambano.
Ukiwaangalia wote wawili, Razaki Mwenga na Saidi Abdallah, kama mabondia ambao sasa wanasema upepo umeshuka au upepo umekatika, nini wafanye, ila nini afanye mmoja aweze kuondoka ushindi, na nini kifanyike baina kwa sekandi wote wawili?
Safi kabisa, tunakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Niwakumbushe tu tuko live kupitia Lobby One TV.
Kwanza kama mfano huyu red corner anahitaji sana aache mazoea.
Lobby One TV kwenye YouTube pale, ukifungua utaona channel yetu, andika Robi One TV utatuona live kutokea hapa Mwinjuma Mwananyamala.
Boxing ilivyo, unapoleta masiala basi chochote kinaweza kikakukuta. Ni bondia anaonekana mzuri na ana uwezo mkubwa wa maamuzi, lakini anavyoendelea kumzoea naye analeta masiala, lakini na yule mwenzake vile vile anatumia jinsi raundi zinavyozidi kwenda na yeye anaona kumbe inawezekana.
Mambo yanakwenda vizuri, tunakwenda safi kabisa. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo, mchezo wa raundi 4 kati ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana lolote linaweza ikatokea pande zozote, lakini wote wakiwa kama wanafundishwa vile, wanaambiwa nini wakafanya, wakiwa hivyo, wakiacha mzaa, lolote linaweza ikatokea, mtu akapata faida.
Hii ni raundi ya tatu baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah. Saidi Abdallah ni bondia kutoka blue corner, amevaa bukta ya kijivu, na ABDULRAZACK Mwenga amevaa bukta nyekundu. Hii ni raundi ya tatu. Mambo yote yanapatikana Rob 1 TV. Tuko ndani ya Mwinjuma CCM Mwananyamala. Kama umekosa nafasi ya kuja hapa, basi washa simu yako ili uweze kutuona kupitia Rob 1 TV mapema tu. Nilisema hii mechi kwamba mabondia wote ni mabondia ambao wana nguvu, na kocha pia aliongea hilo swala kwamba mabondia wote wana nguvu, ni mabondia ambao wanapenda kupigana, kwamba mmoja kama akiweza kukubali nguvu ya mpinzani wake, basi mechi itakuwa imeisha sana. Ni mabondia ambao wanapenda kupishana, ni mabondia ambao wanapenda kupigana. Kama unavyoona Said Abdallah sasa anaamua kutembea huku ABDULRAZACK Mwenga akiwa anamfuata, lakini anamfuata bila faida. Said Mwenga anapiga jab lakini bado ni muoga. Kocha, nini sasa anatakiwa afanye? Anapiga jab lakini hawezi kumpiga, hawezi kumfuata mpinzani wake, akaweza kumpata mpinzani wake ABDULRAZACK Mwenga.
Kwanza ABDULRAZACK Mwenga ni bondia ambaye yani kuna kurusha ngumi, nimesema unaweza ukampiga mtu ngumi, unapiga kiuoga. Hata mimi mpinzani anaona kabisa huyu anapiga kwa kujiami tu ili mimi nisiende, lakini ana ile roho ya kusema kwamba kuna kitu anataka afanye kwangu. Kwa hiyo huyu mwenzake kashamgundua kwamba yeye ni mrushaji ngumi, lakini ngumi zake hazina madhara. Kwa hiyo ndio maana huyu anafanya anachokitaka. Lakini kama angekuwa na yeye anatupa ngumi kwa kuscore, angekuwa anaweza kupata faida kwa kushinda kwa pointi. Ilikuwa haina haja ya kushindana sasa.
Haina faida ya kushindana. Haya maneno kocha kwa kocha Ndame. Tuko naye hapa leo kupitia Rob 1 TV tunapata mambo matamu kupitia kwa kocha Ndame. Tuko live hapa kupitia Rob 1 TV.
Mapema tu muda huu tuko hapa Mwinjuma, CCM Mwananyamala. Ukifika CCM Mwananyamala hapa Mwinjuma, kituo cha polisi, ukiulizia ukumbi ulipo basi unafika unaangalia. Kama ukikosa muda huu basi ukiwasha tulichokuwa tunaongea na kocha ndio hiko kitaka kutokea muda huu kwamba nguvu ndio msingi wa mabondia wote wawili, lakini akili imekuwa ni ndogo. Ni mabondia wachache sana wanaweza kufanya tukio hilo wakiwa na akili sana. Hii ni raundi ya tatu imemalizika.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
Naingia round Biga.
Mchezo raundi nne kati ya Abdul Razak Mwenga na Saidi Abdallah.
Mechi umeangalia, mechi umeiona baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah. Saidi Abdallah amecheza na Mwenga amecheza.
Tunakwenda vizuri kabisa. Niwakumbushe tu watu mliokuwa humu ndani,
Nini mapungufu yao wote wawili?
Kwa bahati nzuri wote wanapigana, wote wamekamiana.
tuwaambie na ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki, leo tuko live kupitia Robi One TV.
Yaani kwa wote kwa wote tunaweza kutokea. Kwa lolote kwa lolote tunaweza kutokea, maana wote wamekamiana, afu wote wapo guard open jinsi wanavyocheza.
Robi One TV wanatuheshimisha sana wanaanza kuweka leo, yaani mubashara, yaani moja kwa moja kutokea ukumbi huu wa Mwinjuma, kata ya Makumbusho.
Wote wapo guard open wanavyocheza. Kocha Biga ameniambia kwamba wote wako.
Safi kabisa, tunakwenda vizuri.
Kocha,
Second out. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni.
hii ni raundi ya 4 baina ya ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah. Kocha, raundi na mwisho,
Raundi ya mwisho ya mchezo, raundi ya mwisho ya mchezo,
nini wafanye wote wawili?
Hapo kwanza inatakiwa ni akili. Sijajua walimu wanawaelekeza vipi, lakini nikichukulia kama huyu bondia kutoka kona ya blue alikuwa na uwezo wa kuscore tu pasipo kushindana na akapata matokeo. Lakini vile vile ukiangalia na huyu bondia anayetoka kwenye kona alovaa gloves za blue ni bondia ambaye ana uwezo. Ana uwezo kama atatumia akili aache masiala mbwembwe. Ni bondia mwenye nguvu, ana counter mzuri sana, lakini anachukulia mzaa, anaona kama anacheza
Anamwona kama ameshamkamata. Kocha amesema ameona kama ameshamkamata, ni mzaa. Hii ni raundi ya 4 na ya mwisho kwa mabondia ABDULRAZACK Mwenga na Saidi Abdallah. Ni mechi ambayo nzuri, mechi ambayo ilikuwa mabondia wana nguvu, wanapigana, mabondia ambao wanacheza. Kitu kilichokosekana, kocha ananiambia ni akili ya bondia kuweza kufanya finishing. Hiyo ni ngumu sana kwa mabondia wote ambao wanacheza. Unajua kuwa fiti unaweza kuwa fiti, ila kuwa na maamuzi kwenye ringi ni kitu kigumu sana kwa mabondia. Kocha, tunaona mabondia wako fiti, lakini maamuzi ya kwenye ringi au maamuzi ya bondia wanakuwa hawana. Iko kwa makocha ambao wako nao ni kitu ambacho wanatakiwa sana muda mwingi watazamie iko waweze kuambia, kwa sababu kuna mechi hapa na kuna mechi nje. Hii ni raundi ya mwisho, raundi ya 4 na ya mwisho. Kocha, tulikaa kwa muda kuweza kuangalia watu wanapopishana mikono. Kwa haraka haraka, kocha, ukimwangalia ABDULRAZACK na Saidi ni mabondia ya uvumilivu sana.
sana
Endapo kama watapata muda mwingi wa kuweza kufanya mazoezi, basi wanaweza kama mabondia wazuri.
sana. Ni mabondia ambaye wana vigezo, wana vile vigezo.
Ndio. Raundi ya 4 imemalizika.
mchezo umemalizika.
Huu ni muda wa lawama, wenyewe wanasema.
Idi
Huu ni muda wa lawama, wenyewe wanasema. Ni muda wa lawama kwa majaji.
Hamisi atakuwa kwenye red corner, blue corner Abdallah Ali.
ambapo kama mtu una moyo basi unaweza ukajikuta unarukia kwenye meza hapo. Nasubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Idi Hamisi atakuwa kwenye red corner, blue corner atakuwa Abdallah Ali. Machampion wengi kwelikweli humu ndani leo. Machampion wengi kwelikweli wamekuja kusindikiza ndugu zao. Kwa mbali kabisa namuona champion Macho. Champion Kibu Abdi Mawe nimemwona naye kwa mbali kabisa akija kusupport ndugu zake. Wakati huo champion wakubwa kabisa walikuwa kwenye ringi hapa wakifunga taa wakiweka vizuri mipango.
Kocha Biga, mechi imemalizika, tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Chini Stopa
Mechi umeiona, umeonaje mechi?
alikuwa akiweka vizuri mipango hapa kwenye
Na
Wote wamepigana
taa hapa kwenye upande wa jinsi gani tuonane wakati wa tunasubiri tukiwa tunapigana.
mechi, wamepigana za vizuri, wote wamepigana. Majaji waangalie tu.
Lakini wakati huo huo niwakumbushe tu alikuwa na fundi mmoja hivi hapa juu.
nakupa matokeo, nakupa endapo kama ungekuwa jaji, mechi matokeo yako ungepelekaje?
Hao unaweza ukasema mafundi wangu, unajua mimi nina mafundi hapa wako wanne tu Tanzania.
Mimi kama ningekuwa jaji, matokeo yangu ningempa bukta ya kijivu, maana bukta nyekundu alikuwa anacheza show nyingi sana.
Fundi Ramadhani Kimwaga kwenye ringi akiwa anafanya shughuli zake za kiufundi, shughuli zingine tunashindwa kufanya sisi, tunaangalia ufundi mwingi kabisa.
Kocha Biga anakuambia kama yeye angekuwa jaji basi angempa Saidi Abdalla ambaye amevaa bukta ya kijivu, angempa ushindi wake.
Champion Ramadhani Kimwaga yuko humu ndani, safi kabisa.
Au ni matokeo ya kocha Biga.
Matokeo yametufikia tukiwa tunaendelea.
Kocha, mechi imeisha, tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Tumeona mechi kocha imeenda vizuri. Kama ungekuwa second, ungekuwa ndo jaji, matokeo yako ungempa nani bwana?
Kama ningekuwa jaji, Red Corner amescore na ana impact mzuri.
Jaji namba 1 Ibrahim Kamwe ametoa 38 kwa red corner, 37 blue corner.
Kwa hiyo.
Jaji namba 2 Ali Bakari Champion ametoa red corner 37, blue corner 38. Jaji namba 3 Robert Kasiga ametoa red corner 37, ametoa blue corner 38. Mshindi kwa majority ni blue corner.
Mechi imemalizika. Matokeo ya kocha Biga yameenda.
Tunaendelea.
Kocha Biga, ongea kwa matokeo.